Tunalibariki jina lako tena Bwana. Ndani ya siku ya sita umetuleta kwa neema yako. Tunaona fahari sana kwako e Mungu. Wema na uaminifu wako ni mkubwa kwetu, na tuna neno la ushuhuda kwa ajili ya yale yote ambayo umeendelea kututendea na hata sasa unatutendea. Baba, litukuzwe jina lako. Mungu, liheshimiwe jina lako. Siku kwa siku unatubariki, siku kwa siku unatuinua, siku kwa siku unatuleta, siku kwa siku unatupa kiwango kingine, siku kwa siku unatupa neema. Baba, jina lako tunaliheshimu, tunalienzi, tunaliinua, tunalishangilia e Bwana. Adui aliposimama akafikiri atazima kazi yako, tumeiona nguvu yako inavyotembea, tumeona uwezo wako unavyotembea, tumeona neema yako inavyotembea juu ya watu wako. E Mungu, ushukuriwe kwa sababu kwa upande wa kwetu. Utukuzwe e Bwana, litukuzwe jina lako. Utukuzwe e Bwana, utukuzwe wema wako. Utukuzwe e Bwana, yatukuzwe mapenzi yako. Baba, lifahamishe jina lako na litukuzwe jina lako katikati yetu e Bwana, katika kuponya, katika kufungua, katika kubariki, katika kuinua, katika kujaza. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, onana na wahitaji. Hata leo wamefika, hata leo wamefika Bwana, hata leo wamefika Yesu, hata leo wamefika. Naomba uonane nao, uweza wako na nguvu zako na baraka zako na uwepo upite na kutembea. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umejaa utoshelevu, umejaa utoshelevu Bwana, umejaa utoshelevu. Karibu tena Bwana kwenye moyo huu, karibu tena Bwana kwenye nafsi hii, karibu tena Bwana. Jaa ndani, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako, achilia baraka zako za kuona, za kusikia, za kuamini, kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu Baba kwenye mioyo hii, karibu na uwezo wako, karibu Yesu kwenye mioyo hii, karibu na nguvu zako, karibu Baba kwenye ibada hii, karibu na utukufu wako, karibu na mng'ao wa sura yako, karibu na jua la haki lenye kuponya, ponya walio tayari kuponywa. Jina lako Yesu litukuzwe kwa damu ya Yesu. Natangaza akili ziwe tayari kupokea, moyo uwe tayari kuhifadhi, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatembee, angusha kila ufalme, giza, laana, pepo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutokuamini, mawazo mabaya, mapepo yanayoteka, hakuna mtu atakayechukuliwa hapa akili yake. Fensi ya moto ikizunguka mahali hapa tulipo, fensi ya moto ikizunguka mahali hapa tulipo, fensi ya moto ikipita kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Natangaza kuamini, natangaza kuelewa, natangaza kufahamu, natangaza kuinuliwa, natangaza kwenda ngazi nyingine katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, nimeomba na kuamini, amen. Unaweza ukakaa kama una nafasi ya kukaa, unaweza kukaa. Mungu wetu ni mwema sana upande wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya sita tangu tumeanza, Bwana anatutunza. Haleluya. Bwana anatutunza na anatubariki sana. Naamini na wewe unabarikiwa. Haleluya, haleluya.
Kama unabarikiwa, tikisa mkono wako juu namna hiyo. Amen. Nchi tunayoiendea imejaa wema, imejaa baraka. Hakuna wanayesubiriwa wengine kasoro sisi tu ndio tunayesubiriwa. Amen. Ndio maana Yesu akasema hana mahali pa kulaza kichwa chake. Unajua halazi kichwa chake kwa sababu ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaweza kulala, lakini yeye halali. Kuhakikisha unakuwa salama, kuhakikisha unaelewa neno la ufalme, kuhakikisha unashinda zaidi ya kushinda. La Bwana ibarikiwe. Na mpaka sasa kufikia siku ya sita, kwa kweli ni washindi. Wakati mwingine mimi wanawashauri wapendwa, unaona sijajua ni kwa namna gani, lakini kwa vile ni hekima zao wanazotumiaga mimi sielewi. Utaona anasema kama waliandaa mkutano wa Injili, utaona mwishoni wanasema jamani, Jumapili ni fainali, Jumapili ni fainali. Ukweli unayetoka rohoni mwangu mimi siyakubali maneno hayo. Hakuna fainali kwetu. Unaposema fainali hujua atakayeshinda. Hatuwezi kusema fainali sisi na shetani. Ilianza lini? Fainali. Yaani sisi. Na tunatangaza kabisa na kutumia kipaza sauti kwamba jamani wapendwa, kesho fainali. Mbingu zinashangaa na mimi ninashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi hatuna fainali, na ndio maana Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga, sio fainali ya kukanyaga. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge. Hiyo ni amri. Ukiona umevaa hiyo amri, huhitaji mjadala wa fainali imetangazwa wapi. Ni amri imevaa makompati ya kiroho, unaiendea hiyo roho ni kukanyaga. Eti fainali. Ulikuwa uelewi, upone leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema sana wapendwa. Mungu ni mwema sana tena. Wewe unasema tena ni mwema. Aliye hai ni mwema huyu. Wewe ni mwema. Oh, na mbingu zinajua. Na sisi tunaungana nasi kwamba Yesu Kristo. Na hii ndio raha ya kuwa ndani ya Kristo. Na hii ni raha ya kuwa ndani ya neema. Amen, amen. Sasa usipoona raha wewe, shetani mwenyewe, shetani anaona tabu. Vile ulivyomtesa na ulivyomtandika, wajumbe wamepigwa mara kupigwa. Na kati ya ajabu shetani. Wakati mwingine anasema ngoja nitume na watumishi wangu huko huko, wakawemo humo humo. Anashangaa wanapekuliwa hao hao wanapigwa. Na yeye anashangaa. Haleluya. Haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie bado. Amen. Kama upako wa Alfa umemtesa namna hiyo, huyo adui yako kwa Omega, hiyo ni hatari. Na ule upako wa Omega unakwenda mbali. Sasa najua wakati mwingine ukitoka hapo kaona mjomba wako akusalimiaje, shangaa. Tangu semina ninaanza hapa, somo tunaloendelea nalo lina kichwa kinasema Roho Mtakatifu na kanisa katika Agano Jipya. Hilo ndo somo tunaloendelea nalo. Roho Mtakatifu na kanisa katika Agano Jipya. Kwa neema ya Mungu tumeangalia vitu vingi ndani ya somo hilo, lakini pia mistari mikuu tuliyo nayo inatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 3 na ule mstari wa 4 mpaka 6. Tumeangalia vizuri pale, tena tumeangalia pole pole kwa utaratibu wa kuelewa. Tukaona Paulo anazungumza na kanisa la Wakorinto. Anasema si kana kwamba sisi wenyewe tunatosha kufikiri kwamba neno hili ni la kwetu sisi, bali utoshelevu huu tumepata katika Yesu Kristo. Anapofika kwenye mstari sasa wa 6, anafunua vitu vikubwa ambavyo vimetupa kufikiri na kutafakari wiki nzima hii. Anasema ndiye aliyetutosheleza tuwe wahudumu wa agano jipya, wala si wa andiko. Maana andiko linaua, bali Roho huuisha. Hapo ndipo tukataka tuone sana mambo mengi hapo. Mambo mengi tuone hapo. Ndiye aliyetutosheleza tuwe wahudumu wa agano jipya. Nikaeleza kwamba sababu ya Mungu kututosheleza ili tuwe wahudumu wa agano jipya. Agano jipya ni la kiroho. Sasa huwezi ukawa mhudumu wa agano jipya kama hujatoshelezwa na aliye Roho. Ni ngumu sana. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Lazima utoshelezwe ndio unapelekwa ndani. Kuna mahali pengine imeandikwa, Paulo alikuwa anawaandikia Wagalatia kama sijakosea, akasema mrithi awapo mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Sasa lile neno anaposema ingawa ni bwana wa yote, hasemi ingawa ni bwana wa wote. Ingawa ni bwana wa yote. Sasa akisema ingawa ni bwana wa yote, tunaelewa yote nini? Sio watu, yote. Uwe na uhakika anazungumzia habari ya mafanikio. Kwa mrithi ni bwana wa mafanikio, ni bosi wa mafanikio. Kwa ni haki ya yeye kula chochote anachoona yeye. Ila sasa Paulo anasema kama hataondoka huyu mrithi kwenye utoto, basi ataendelea kuwa chini ya mawakili. Hata kama yeye ni bwana wa yote, hayo yote yatakuwa chini ya mawakili. Mawakili ni watunzaji wa mali sio yao. Kwa hiyo wataendelea kumtunzia, wataendelea kumtunzia mpaka atakapofanya maamuzi yeye mwenyewe kubadilisha utoto kuingia kwenye utu uzima. Ile hatua Unamnyang'anya wakili nafasi ya kumtunzia mali. Kumbe kama hatujatoshelezwa na utu uzima kiroho, lazima tutakuwa watoto tu na mali zetu zitakuwa kwa jirani. Tutakuwa washamba wa mambo ya rohoni wakati na sisi ni wa kiroho. Tutakuwa watoto, tutakuwa wajinga, hatuelewi. Baadaye tutamsapoti shetani na tutakuwa mashahidi wa shetani badala ya kuwa mashahidi wa Mungu. Tatizo ni utoto. Ndio maana mtoto akiamua kuimba, anaimba wimbo wowote. Akiimba wimbo mwingine mpaka wewe mama unasema, we, nani amekufundisha wimbo huu? Maana yake uonage wewe mzima kama unaimbika. Kwa hiyo na sisi kama tukiwa watoto wadogo tutajiimbiaga na nyimbo nyingine ambazo kwa kweli ilitakiwa tusiimbe, lakini vile hatujatoshelezwa bado ni watoto, basi tutaimbaga hivyo hivyo mpaka aje tokee mtu mzima akuulize wimbo huu unaelewa maana yake. Msalimie jirani yako, muulize swali jepesi, sio zito. Muulize swali jepesi. Unajua mpendwa mwenzako usimuulizage maswali magumu. Amen. Si mpiganaji mwenzako. Haleluya. Ni mpiganaji mwenzako, muulize swali jepesi, mwambie mpaka hapa umetoshelezwa. Ni swali jepesi la mpendwa. Haleluya. Amesema bado. Oh. Huyu amesema amina. Mwingine amesema bado. Sasa haya, kama bado tuna siku tatu hivi, ni tatu mbele, basi tunaendelea. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Basi tunaendelea tena kwa sababu bado. Haleluya. Bado, bado. Mpaka kijae, mpaka kijae, mpaka kijae. Bado, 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 bado. Mpaka kikombe kifurike, kifurike, kifurike. Bado, bado. Bado, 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 bado. Mpaka ufahamu kuwe ufike mahali pa kuelewa mambo tusiyojua. Haleluya. Nasema bado, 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 bado. Mpaka tutakapofika kwenye cheo cha utimilifu wake Kristo. Na Mungu ni mwaminifu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu za Mungu na makusudi yake. Jana tumeangalia nguvu za Mungu na makusudi yake. Kila nguvu inayokuja ina makusudi. Na mimi ninatamani leo tuingie ngazi ya pili, lakini itakuwa sio vizuri sana nimalizie kipengele kimoja ambacho tulibakizia mahali, aina moja ya nguvu. Tumalize hapo alafu tuendelee. Iko nguvu nyingine maalumu kwa makusudi ya kushughulikia maadui tu. Iko nguvu nyingine maalumu, iko nguvu nyingine maalumu kwa makusudi ya kushughulikia maadui tu. Kwa hiyo aina hii ya nguvu mara nyingi sana Inaletwa wakati maadui wanataka kushindana na kanisa au na kusudi lake. Mungu anaiachilia hii nguvu. Hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatari. Wakati maadui wamejikusanya, wamejiandaa kupambana na kanisa, Yesu anaruhusu ile nguvu maalum kwa ajili ya maadui. Ikifika, ishara utakayoiona kama imefika kwenye moyo wako, utaona ndani ya moyo wako kuna foka hasira tu juu ya shetani. Kama imefika hiyo nguvu, kila ukipita unaona kuna foka hasira tu, yaani kuna uchungu kila wakati, ni kama upambane. Ukiingia kwenye maombi, uombi maombi mengine ni ya kubomoa, ni ya kuharibu, ni ya kung'oa, ni ya kuangamiza. Ujue hiyo nguvu sio ya kawaida. Kuna hali iliyosababisha mbingu ziachilie hiyo nguvu. Sasa toa ushirikiano kwa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha namna hiyo, analeta ishara za namna hiyo, lakini bado hautoi ushirika. Yeye unaona anaelekeza kwenye mapambano, wewe unaomba toba. Yeye anaelekeza kwa kwenye kung'oa, wewe unaomba kubarikiwa. Wewe toa ushirikiano. Angalia unachosikia kule ndani wakati huo, nguvu iliyoko ni ipi? Maana yake liko jeshi limefika hapo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Wapendwa, watu wa kiroho, kwetu sisi hakuna kitu kilichostirika, vyote viko wazi, na ramani ya Mungu iko pamoja na sisi. Ameweka kwetu ili tusaidie ulimwengu. Sasa ngoja nikusimulie habari ya mahali pengine. Sikia. Tulikuwa tumekwenda, tuliwahi enda kupeleka kusudi kama tulivyokuja kuleta kusudi la Mungu. Tulienda huko kupeleka sherehe ya Pentekoste. Tulifika, tulihudumu, tulihudumu, tulihudumu. Lakini na siku zote vita unapoleta kusudi la Mungu vinakuwa vikali kweli. Lakini Bwana anakuwa upande wetu hasa hasa hasa. Tulipoenda tumeendelea, kama sijakosea, zilipotimia kama siku sita hivi, wale maadui wakaamua kutengeneza maarifa fulani, wakabeba majani ya chai. Yale majani ya chai wakainjika ile chai, halafu wakiwa wameweka madhabahu yao kwenye yale majani, wakatia kwenye chai ambayo sisi tuliyebeba kusudi tutakunywa. Sasa naomba mnisikilize. Kitu ambacho nilichokishangaa kile ndio kilinishangaza. Wakati huo mahali hapo alikuwepo ameokoka. Yeye hafanyi lolote, hasemi chochote, mwenzake yuko hapa hapa anafanya vitu ambavyo vya ajabu, halafu yeye hafanyi chochote, ila ameokoka. Yeye ni mwakilishi, mwenzake amekazana hapo, Anapiga na magoti kabisa, amekasirika, anaweka madhabahu kwenye chai, lengo amalize nguvu iliyokuwa inaendelea mahali pale, lengo afyonze, lengo achinje. Lakini Mungu aliye hai, yeye ni Mungu, alitupigania, alitupigania. Matendo ya Mitume mlango wa 13 ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9 mpaka 12. Ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Nitarudia. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule Lilawi alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana.
Rudia tena, ndipo.
Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana.
Sawa. Makofi mengi kwa ajili ya neno. Wakina Paulo wametoka walikotoka kwenda kuhubiri kwenye hilo eneo, wamebeba neema ya Mungu, wamebeba neema ya wokovu. Walipofika pale, karibishwa na mtu mmoja mwenye cheo kikubwa ambaye Biblia inamuita alikuwa kwenye hilo eneo. Yule liwali akatamani wale watumishi waende kwake. Biblia inasema wakati wameenda kwa yule liwali, yule liwali alikuwa na rafiki yake mchawi anaye pale, na mojawapo unachotakiwa ujue siri ya uchawi ni hii: wachawi wanatafuta mahali maalumu nyeti, eneo la juu. Wako jirani na wenye vyeo, wako jirani na wenye nafasi kubwa, ili hawa wanapopatwa na shida fulani, kituo cha kwanza kwao. Ndio maana huyu unamuona alikuwa jirani na liwali, yuko pale. Sasa huyu liwali amewaita watumishi wa Mungu, natamani nisikilize neno la Mungu. Wakafika na Injili, wakafika na ule upako Bwana aliyoweka ndani yao. Cha ajabu, wakati wameanza kuhubiri, yule mchawi akaanza kuiloga ile imani. Wanahubiri, yule mchawi anaanza kuiloga ile imani. Na silaha aliyokuwa nayo yule mchawi, alikuwa na moyo wa kuiacha ile imani, kwa alikuwa anamrushia. Kina Paulo anapanda imani, yeye anarusha ule moyo wa kuiacha imani. Kuiacha imani maana yake ni ukengeufu, kuacha neema, kwa anamrushia. Paulo akawa anakiona kile kitu kinachofanyika. Hakuna giza kwa Mungu. Mungu anaona. Hakuna usiku kwa Mungu. Mungu anaona. Yule mchawi anaendelea kuendesha mambo yake pale. Amekazana, amekazana. Paulo akajikaza, anaendelea kuhubiri, mwingine anapanda moyo wa kutokuamini. Anaona yule anayemhubiria ghafla haamini. Masaa yanapita, amehubiriwa, haamini, anaendelea tu, ni mtu wa kawaida. Hakuna mabadiliko yanayotokea kwenye lile eneo. Unajua injili inapotokea, Na inapopita lazima yawepo mabadiliko. Hiyo lazima, kama ni neno la Mungu lazima mabadiliko yatokee. Paulo akaona hakuna mabadiliko yoyote, akaelewa, akasema nguvu anayoachilia huyu mchawi inaonekana imeshamiliki liwali. Sisi hatuna nafasi juu ya liwali, na kama tunataka liwali apone au aokolewe, aamini hili neno, awe upande wa Bwana. Dawa yake sio kumhubiria liwali, hiyo iwe ni namba 2. Cha kwanza tumshughulikie huyu. Paulo akaacha kuhubiri Injili, akamgeukia yule, na Biblia inasema namna hii, ndipo Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho aliyejaa, usifikiri ni roho wa kunena kwa lugha. Haleluya, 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 haleluya. Usifikiri ni roho wa kuponya wagonjwa. Huyu ni maalumu kwa ajili ya Elima mchawi. Akasema, ewe mwenye kujaa hila, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, na tazama. Haleluya, haleluya. Na tazama, sijui kama unanielewa sasa. Sasa angalia anavyosema, na tazama. Hivi anasema tazama na tazama. Wako naelewa vizuri. Anasemaje? Natazama. Sasa kama natazama, manake natazama nani? Natazama mimi Paulo. Anatazama nini? Natazama utakuwa kipofu kwa muda wewe. Natazama. Maana kwenye ulimwengu wa roho ninaliona bomu limeshafyatuliwa, limebeba upofu juu yako, na mimi siwezi nikachelewa kulitangaza. Nami natangaza, tazama, unakuwa upofu kwa muda. Unajua vita vya kiroho vinaonekanaga kama viko ni vitu vya kawaida. Liwali haelewi kinachofanyika, unajua. Halafu nacho kilichomshangaza ni hiki. Sasa hao wageni wanafokeana eti wageni kwa wageni. Uliwahi ona wewe umekaribishwa na mimi nimekaribishwa. Sasa unashangaa tena wanaanza kusutana. Ewe mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Mwenyeji unafanyaje sasa? Huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Ametoa na macho. Umewahi muona mtu aliyejaa roho? Sikia, mtu akijaa roho, yaani mtu akijaa Roho Mtakatifu, hata kakiwa kabinti kadogo hapa, waulizage wanaume kama wanawezaje. Humu kwenye sherehe za Pentekoste tumejifunza vitu vingi kweli. Katawasumbua. Unashangaa wanaume wako sijui saba na kenyewe kako kadogo tu, kanaruka, kanawashinda tu, kanawashinda tu, kamejaa uwezo. Mkono huu ukishika tu, mkono ukishika unafikiri sijui nini nini, kamata mguu we. Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu amekasirika. Ile nguvu ilikuwa ni ya hasira juu ya shetani. Amefoka, ametoa macho, akamwangalia yule mtu. Biblia haisemi mwanaume wala mwanamke, ila inasema ni Myahudi. Akasema, we umejaa hila kabisa, mwana wa Ibilisi, umechezea injili za wengine, hapa umekwama, unakuwa kipofu. Unajua yule jamaa akafikiri ni mchezo, akafikiri hiyo tu ni maneno tu. Anashangaa ti ndo anaanza kusema hivi kweli Nafikaje nyumbani? Wakati huo hata rafiki yake liwali hana msaada wa kusogea amsaidie, maana na yeye anaogopa yanayotendeka. Alipomaliza Paulo kumtandika yule mchawi, Biblia inasemaje? Inasema namna hii: ndipo yule liwali alipostaajabia mafundisho akaanza kushangaa. Wapendwa, tusiwe na ulokole wa kidini, hatutaelewa. Alianza kustaajabia mafundisho kwa sababu adui ameshughulikiwa, ndipo anaanza kushangaa, aise, hili fundisho nalo tena linaleta maarifa. Mtu anashangaa, kumbe tunamshukuru Mungu aliye hai. Anaokoka. Alipookoka akawa upande wa kina Paulo. Mchawi ameenda nyumbani, hawezi kuendelea kufuatilia tena, imekwisha. Tena ameenda kwa msaada, wampeleke, atapiteje? Ukifika mahali lazima muachilie hii nguvu. Hii ni maalumu kwa ajili ya kushughulikia maadui tu. Achilia mashariki, hata kama kuna wengine hawajafika wakawa katikati yenu, wapo kwenye viinga vyao huko wanaachilia mambo yao. Sikia, na nyinyi mko kwenye kiinga chenu huko, wao wana kiinga chao kule na nyinyi mna kiinga chenu huko, wanarusha na nyinyi mnarusha. Atakaye feri atapiga kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni nguvu maalum kwa ajili ya wachawi, maadui wa kanisa. Amen. Unaposafiri, ruhusu hii nguvu. Unapofanya kazi yako, ruhusu hii nguvu. Unapofika kwenye huduma, ruhusu hii nguvu. Unapoanza kuimba au kuabudu, ruhusu hii nguvu ipambane na maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 mstari wa 9. Mlango wa 14 mstari wa 9 mpaka 15.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 9 hadi 15. Neno linasema hivi: akatwaa asali mikononi mwake akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienenda akawafikiria babaye na mamaye, akawapa.
Amen, amen. Amen. Huo mstari naona kaja niwaangalie. Mlango wa 15. Badilisha namba yako kwenye karatasi, halafu msamee mtumishi amekuchafulia daftari lako. Amen. Ni mlango wa 15 mstari wa 9 mpaka 15.
Neno linasema, basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao kati ya Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samson, kumleta yeye, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa jabali ya Etamu.
Tua kidogo hapa. Anasema hivi, hapa kuna makundi mawili tunayaona. Kundi la kwanza ni la Wafilisti wasiye na Mungu aliye hai. Wao walitoka katika miji yao wakapanda Yuda wakiwa wengi mno. Sasa walikuja pasipo taarifa kwenye nchi ya Yuda. Wakati wa Yuda walikuwa wanamilikiwa na Wafilisti. Kitu hicho kiliwashangaza sana Wafilisti wa Yuda. Wa Yuda akawaendea wale Wafilisti wakawaambia, jamani, mmekujeje huku? Kwani sisi tumetangaza vita, tumewakosea nini?
Mpaka mmejipanga namna hii? Wale Wafilisti wanasema tumekuja kwa ajili ya mtu mmoja yuko Yuda anaitwa Samsoni. Kuna mambo ametutenda tunataka tumtende. Wakati huo Samsoni ameshachoma ngano ya Wafilisti. Kwa hiyo ameshakasirika, tunamtafuta huko kwenu. Akisema sasa kama ni kwa ajili ya huyu ndugu zetu Wafilisti, wapendwa wenzetu Wafilisti, hii kazi ni ya wote na sisi tutawasaidia, tutakuwa kipaumbele sisi kuhakikisha huyo Samsoni tunamkamata, tunamtia mikononi mwenu. Tuko tayari, hatuwezi tukapata madhara kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Wayuda ameshajitoa kabisa, wameungana na Wafilisti. Na kwa sababu Wayuda walikuwa wanamfahamu anapokaa, wakasema ninyi mtahangaika kutafuta huyu jamaa, hakai nyumbani, anakaa kwenye jabali la Etam. Ngoja tuteremke kule Etam tukamuone. Nyinyi mkae hapa hapa tuchague vikosi. Wayuda nao walikuwa wanaelewa kwamba Samsoni ana nguvu nyingi, atawasumbua. Wanatakiwa watu wawe wengi. Wakachagua watu yapata 3,000 mtu. Halafu wapendwa wanamjua huyu ndugu ana nguvu kuliko sisi wapendwa wenzake, atatushinda huyu, tusimpeleke kwa adui zake. Sasa ili tumshinde, lazima wapendwa makamanda wakusanye nguvu za watu 3,000 wakamkamata vile alivyo, wafike wamwachie. Jamani, wangapi wako tayari? Mwenye kielele akasema, kapigwa idadi pale, ile hesabu ikaonekana ndio mnatosha. Wakatoka wakaenda kule. Sasa angalia wanaenda sasa. Ehe, ndugu,
Wakamwambia Samson,
wakafika sasa kwa Samsoni, wakamwambia
je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala?
hivi, wewe Samsoni na ukubwa wote huo, mpaka sasa bado hujaelewa kwamba Wafilisti wanatutawala sisi, kwamba sisi tunatawaliwa na Wafilisti? Hivi mpaka saa hizi kumbe uelewe? Sisi tulielewa kabisa, mwenzetu unaelewa, maana ni mtu mzima. Sasa angalia, Wafilisti wanatutawala sisi. Ehe,
Ni nini hii basi uliyotutenda?
unaelewa kabisa tunatawaliwa na Wafilisti. Ni nini hii uliyotutenda?
Akawaambia,
Akawaambia Samsoni naye mwenye nguvu naye ana maneno, hanyamazi.
kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao.
Wow! Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa wakati mwingine wapendwa, ukikaa ukisoma Biblia unakuwa unacheka tu wewe mwenyewe. Wafilisti walipoulizwa kwa nini mmekuja huku, wanasema tumekuja kumtafuta Samson, kadiri alivyotutenda na sisi tunataka tumtende. Hao wapendwa wakaenda kumkamata Samson, na wao wanafika wanamuuliza Samsoni, huelewi kwamba tunatawaliwa na hawa? Na Samsoni naye anasema walivyonitenda na mimi nimewatenda. Inaonekana hawa walitendana. Biblia iko wazi, haijaficha. Wafilisti walimtenda yeye, na Samson akaamua kuwatenda wao. Walimtendaje? Walimnyang'anya mke wake. Waliponyang'anya mke wake wakamuoza mtu mwingine.
Yakachoma ngano ya nchi yote. Kwa hiyo Wafilisti sema sasa huyu ngoja tumfuate. Wanamfuata aliyechoma ngano ya Wafilisti. Sikilizaga mlokole, ni mara ngapi umechoma ngano ya Wafilisti halafu unakaa unajisahau? Ukichoma ngano ya Wafilisti uingiaga kwenye jabali, unakaa kule.
Amen.
Sawa sawa, unakaa kule ndani kwenye jabali, unajificha mle.
Amen.
Wanayekuja kusema unasema ukiwa ndani ya jabali. We Samson, mnasemaje huko? Umetenda hivi, nimewatenda kama walivyonitenda. Kwisha. Wana ujanja kuingia kwenye jabali? Hakuna aisee. Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni jabali.
Yesu ni jabari. Mwambia,
Wakamwambia,
tumeshuka ili kukufunga.
kumbuka ni wapendwa wenzake. Maana wakati mwingine walokole huwa hawajuaki, wanafikiri kwamba kamba zina Wafilisti tu, na Wayahudi nao wanazo za kufunga mpendwa mwenzao. Unaweza kufikiri mlokole hana kamba. Kuna walokole wengine mpaka sasa wanatembea na kamba, wanaweza kafunga kahuduma kako hakatembei. Haleluya.
Amen.
Ndio maana miaka hii ndugu, kumwamini mtu asilimia zote Unaweza kumwamini, kumbe ndo naye ni Myahudi mwenye kamba, anakuja kukufunga rafiki wa Wafilisti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema, wanatangaza kabisa, alo, tumekuja kukufunga. Tena wanasema, rudia tena hilo neno, sikiliza vizuri.
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga.
tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Hivyo vifungo sio vinaishia vifungo tu, bali hivyo vifungo vitaishia kukutia mikononi mwa Wafilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kifungo chochote siku zote kifungo hakiui, ila kuna roho inayoua yenyewe itakuja kukuchukua kwenye kifungo. Unanielewa sasa? Kifungo chenyewe hakiui, lakini kuna roho inayokula watu, inayokula huduma ipo yenyewe inakuja kukubeba ukiwa kwenye vifungo. Ndio maana ukisoma Biblia inasema hivi, anasema kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti. Kuna kamba, kuna mauti. Mauti haiwezi kumpata mtu mpaka kamba zimetangulia kwanza, zimkamate, zimfunge. Mauti itamkuta akiwa kwenye kamba tayari. Umenielewa sasa? Unanielewa sasa? Kwa hiyo lazima warokole muelewe hicho kitu. Unarushiwa kamba kwanza, ukamatwa, ufungwe. Ulikuwa unaomba unafungwa, usiombe ili ukaribishe mauti. Ulikuwa unaenda ibadani unafungwa, usiende tena ibadani. Ulikuwa na mifungo mingi, zinakuja zile kamba zinakufunga, usijaribu kufunga tena. Ulikuwa mtoaji mzuri wa sadaka, zile kamba za mauti zinakufunga, usiwe unatoa. Sasa ukishafungwa huko jela, hauna cha kufanya, ndipo ile mauti inakuja ikumalize wewe. Ndio kinachosemwa hapa, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwa wauaji. Unapoona kifungo hiki kimesha kufikia, ujue kuna mauti. Lakini huyu ndugu, msikilize anachosema. Ni jamaa mlokole mwenye ufahamu, tena mlokole mkomavu wa kiroho, amejaa neema na hekima na ufahamu.
Amen.
Linasema liko ndani ya jabali, halitoki.
Samsoni akawaambia,
Samsoni akawaambia,
niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia.
kabla sijatoka huko nje, Uniapie nikiwemo humu kwamba kwa kweli ninyi walokole wenzangu hamtaniua, ila mtanipeleka kwa hao. Humu ndani mimi sitoki, nataka muniapie na Mungu awe shahidi kwamba ninyi hamwezi kaniua. Wale watu wakasemeje?
Wakamwambia wakisema, vema,
Aha. Vema. Vema, manake hiyo ni hoja. Aha.
lakini tutakufunga sana
Hao ni walokole wamesema vema. Umesema sawa. Kwanza sisi ni Wayahudi, hatuuagi mtu. Yes. Ila tutakufunga sana, sio kidogo. Hiyo lazima uelewe kwamba vifungo hivi sio vidogo. Tunakufunga sana, tunakubana kweli. Maana wewe hujui kwamba tunatawaliwa na Wafilisti. Lazima ubanwe sana.
na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua.
Lakini hakika sisi hatutakuua, tutakuacha uishi.
Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya.
Samson akasema, jamani, kama nyinyi ndugu zangu, walokole wenzangu, Wayahudi wenzangu, watu wa maagano, hamtaniua, ila mnanipeleka kule, chukua mikono mnifunge. Walikuwa wamenunua na kamba mpya mpya maalum, yaani wamenunua mpya kabisa kwa ajili ya mpendwa. Ndio utaanza kuelewa wana huruma hawa ndugu. Wameingia, yani wameleta na gharama kwenye taifa la Wayahudi. Sijui walichukua sadaka wakanunulia zile kamba za kufungia mlokole. Walichukua wapi zile hela? Sijui kuna lijitu lilijitoa. Maana kile kilikuwa tayari tatizo la taifa. Ninahisi tu walichukua za sadaka huko huko za nchi ya Wayuda. Mpya amenunua. Mlokole ananunueje? Sikia wewe, uwe na ufahamu. Kuna mtu anaweza akakununulia kamba, unasema lakini mtu huyu hana kawaida hiyo. Kumbe juzi juzi alipoenda Sumbawanga amenunua kamba mpya. Akirudi huko anasema mlokole, mlokole. Kumbe ameshawahi amenunua kamba nyingine mpya. Amekuja yeye na kufungia watumishi, fungia walokole, fungia si watumishi, fungia viongozi, fungia uchumi, fungia utoaji. Unashangaa nakwambia mlikuwa mnakusanya sadaka kwa siku 10,000, kwa siku 20,000, saa hizi 2,500, saa hizi 1,000. Kwani imetoka tokaje? Kumbe kuna mtu amenunua kamba mpya kwa ajili ya kufunga. Walokole lazima waelewe kwamba kama hapa hatukuwa hivi, tumeshukeje? Lazima kuna mtu amenunua kamba mpya hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pana kamba mpya, tusishughulikie. Hawa ndugu wakambeba Samson na zile kamba mpya. Haya, twende.
Wakamchukua kutoka huko jabalini. 14. Alipofika Lehi,
Alipofika Lehi,
Wafilisti
Wafilisti walikuwa wanamngojea, wapo kwenye mangojeo pale.
wakapiga kelele walipokutana naye.
Walipomwona yule adui mchoma ngano aliyeleta njaa kwenye miji yao, wakaona kwa kweli ameingia kwenye kamba za walokole wenzake. Wakafurahi, wakapiga kelele kwamba kama mlokole mwenzao au walokole wenzao wamemfunga, sisi leo atatukoma, si tutafunga mara saba.
Wakafurahi. Samson hana mwingine wa kumtetea pale. Walokole wa kumwombea ndo waliyemfunga. Ni wewe nafsi yako ujiponye.
Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Anasema wakati wale Wafilisti wanapiga kelele, wao wanafikiri ni msaada kwao, kumbe zile kelele zinamsaidia Samsoni, zikapasua mbingu.
Yes.
Kelele za maadui wale wale wanapofurahia wanafikiri ni furaha, wakapiga kelele, jamani, ndio adui yetu, tumemuona, tumemuona, makamanda twende, tumemuona, makamanda twende. Yale maneno yao wanaposema tumemuona makamanda twende, tumemuona makamanda twende, na mbingu zinasema iko nguvu na iachilia kwa ajili ya mtumishi wangu.
Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Wanapofanya maandamano hapa na kule mbinguni wanaandamana.
Ndio.
Wanapojadili hapa na kule mbinguni wanajadili.
Yes.
Wanapojisogeza sogeza hapa na kule mbinguni wanajisogeza, wanajisogeza.
Yes. Jesus.
Hakuna giza wala hakuna usiku kwa Mungu.
Yes.
Anaona vyote. Roho wa Bwana akashuka. Hakushuka kwa walokole wafunga watu. Alishuka kwa mlokole aliyefungwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana hashughulikii watu wanaofunga wenzao. Hao hawawezi wakajaa roho, hao hawawezi wakapokea, hao hawawezi wakapewa.
Yes. Amen.
Anayepewa aliyeonewa anapewa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama wewe unafungaga fungaga wenzako, usifikiri utakuja kunena kwa lugha. Hamna.
Subutu.
Hii ni maalumu kwa ajili ya watu wanaoonewa. Yesu amekuja kwa ajili ya hao.
Yes.
Anafungua, wanakuwa huru. Anafungua, wanakuwa huru. Halafu uzuri wake zaidi, wakishafunguliwa wanakuwa huru. Wewe unasema ngoja tupige ngwala hapo. Saa hizi wajanja wanaruka na kuruka. Mmefikiria juzi ile ile tu, leo ni wengine wapya. Haleluya.
Amen.
Ukiwa mpya na mawazo mapya na akili mpya na ufahamu mpya na ujanja mpya,
Amen. Amen. Amen.
hiyo ndio raha ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wajapoonekana wajinga, wanazo zote, hawapotei kwenye njia ya utakatifu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa angalia, Roho wa Bwana akamjia.
Na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto.
Makofi mengi. Haleluya, haleluya. Anasema Roho wa Bwana alipokuja, kabla Wafilisti hawajawahi kutandikwa, hawajaanza kupigwa, aliziendea zile kamba akazikata, ni kama vile uzi wa nailoni kwenye moto, zikakatika paa, yuko huru.
Ndio.
Wakati upako umejaa ndani ya Samsoni, hapo ndipo nashangaa, kaangalia, naanza sasa, kuna nini anafanya hapo sasa?
Yes.
Nini anafanya hapo? Oh.
Na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Vifungo vikaanguka mikononi mwake. Na mimi nasema hizo kamba walizozifunga zikuondoke kwa jina la Yesu. Na hivyo vifungo walivyokufunga vikuanguke. Na
Tuone